Umeona sasa? Mimi nataka kubadilishe maisha mrembo. Ah, afu angalia. Nafanana nani ukiniangalia?
Diamond.
Wow. Kumbe unalijua. Ah, sasa nisikilize. Hivi ehe. Hapo je?
Hapo bomba.
Hmm?
Hapo poa.
Inakuwaje hapo? Afu sasa mimi kitu ninachokitaka mrembo nikubadilishie maisha yani kwanza cha kwanza kabisa yani nako umbezi umbezi ule yani eh. Umeona? Kwa hiyo hapo sasa ni vitu kama hiyo eh. Wow. Ah, jamani. Hatari kwa jamani. Ah, niacheni mimi.
Tena namna
Yaani mwenyewe nakwambia na upwiru wanenge wale wasemaga ungwakwa. Na ndio wale ngachukua hizo na hizi. Hizi ziko tatu. Sawa. Mimi kila siku za mpira napenda nipige bao tatu ili niondoke na mpira nyumbani na mipira ko. Yaani na mipira nini nyumbani. Kwa sababu napiga hat-trick kama Ronaldo na upiga mwingi. Sasa twende tukaupige mwingi ila usichoke mama. Tupige nini?
mwingi. Ila
Jamani, ngoja niwaambie. Sasa nisikilize. Cha kufanya hivi, sasa hivi mimi hapa nataka kwanza nikumbatie, nikumbatie, nikumbatie. Wow. Una joto. Ah, joto. Ah, unajua.
Ndio vizuri. Unajua haya madevu haya pale unapokulaga kulaga pale unakuwa unafanya hivi.
ila mimi nikwambie kitu, yule mume wangu mrefu kama twiga jamani, simpendi.
Hapo sasa hapo kama umenigusa fulani. Hiyo mimi ninashangaa. Mwanamke kama wewe unakuja na mwanamume mrefu yule, mwanamume mrefu kama mkojo wa saa 12 asubuhi. Wewe mkojo wa saa 12 asubuhi unaonaje? Ukikojoa unakuwa ko mrefu. Ndio kama mume wako. Huwezi kuona mwanamume kama yule bwana. Twende tukapige mwingi. Mzuri unachukua mwanamume mrefu kama mkojo wa saa 12 asubuhi. Wewe ni mkojo wa saa 12 kwa mrefu kama yule bwana mume wako. Acha na mshamba yule.
Ndio nakutaka wewe mfupi.
Tunaenda kupiga mwingi. Na kupiga ya busu. Ah, Mungu balaa gani hili?
Madevu. Madevu.
Ah, wewe ila saa zako tu kama daga mchele.
Kanunue maandazi. Nani? Nilikuwa naenda kununua nani? Nyanya.
Kaenda kununua.
Kanunue nyanya.
Usiseme kanunue nyanya, huyu nani? Nataka uniambie huyu nani?
Ah ah. Huyu alikuwa anapita. Anaenda kununua nyanya, sawa? Alivyokuwa anaenda kununua nyanya, akawa anapita, nikamwambia hivi, sikiliza. Huu ni mchana. Nenda kanunue nyanya, unipitishie mimi angalau hata nyanya za 500.
Yaani wewe mke wangu mimi ndo akutuma nyanya.
Hamna.
Amnayo vipi?
Sasa alinituma tu nyanya, aliniagiza.
Watoto wote kutuma nyanya hakuna?
Sikiliza, sikiliza. Yaani hata kwenye maisha jinsi ilivyo kwamba kama sisi wakubwa na wadogo wote tunatumana. Kwa maana mimi labda naweza nikawa na mke wangu, wewe ukamwagiza ukamtuma, umeona?
Unajua sisi nikwambie mimi sitaki maongezi mengi sana. Wewe nimekuta na mke wangu au sio bwana? Na mimi gojo wako hiyo nakuachia sawa. Lakini wewe usiende mimi kufanya mimi nimesoma Cuba. Mimi hapa nyina demu wako umeona? Sio kama ndio kufanya kitu tu kuna zetu kondomu ndio tukacheze kwa mparange, tukatie ndo zetu tatu msaada tukatie mchezo wa maji. Jaza maji kwenye kondomu ko. Lakini mimi wala sina mpango na mke wako. Lakini sasa mke wangu unampiga piga mabusu.
Alafu subiri kwanza. Nyinyi mnajua mbele sana kujitoa ufahamu. Wewe umemtuma huyu mandazi, wewe unasema chapati. Hapa na mbona nyinyi hamjakaa hapa zero distillate hapa hamna? Kama wewe ulimtuma mandazi.
Changanya.
Kwanza tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Kwanza wewe umeongozana na huyu na mlikuwa mnabusiana.
Eh, na mimi huyo mume wangu.
Sema mmebusiana, mjabusiana? Mmebusiana, mjabusiana?
Aku
Alafu wewe nimekuona wewe brother una kondomu. Uongo kweli?
Na sasa nakujaza maji, sasa nakujaza maji hapa.
Mungu anakuona. Una kondomu au una?
Hii tunautia maji mengi humu ndo tatu zinakaa.
Sasa mniambie, mlikuwa mnaenda kufanya nini na wapi?
kucheza rede.
Lede gani hiyo?
Lede gani?
Hamna kitu. Uongo, uongo.
Hapa.
Nisikilize.
Kwanza wewe nisikilize. Usiseme nyanya hapa cha msingi. Twende nyumbani.
Wai!
Ewe,
Wewe nisikilize.
Ananiua.
subiri. Yule ameninani nyanya tati hela yake.
Hiyo lako, hiyo lako.
Kaniletea nyanya.
Sasa mimi yule kanipa hela yake.
Hakuna tena. Bwana wewe achana naye. Tena kula nyumbani hiyo.
Niletea nyanya.